Ni kusisitiza kwa vijana kwamba afya yao ni muhimu, then maendeleo mengine yanakuja kama ngazi ya pili. Kwa hiyo ni kuwaandaa vijana wanapokazana na hatua za maisha, tunasema kuhangaika na maisha, wasisahau afya yao. La pili ambalo tunawashukuru sana kampuni hii ya Unique ni kwamba wameahidi kwa kijana yoyote atakayepatikana kwamba ana dalili za ugonjwa wowote, wametoa ahadi kwamba watawatibu vijana 50 bure na popote pale duniani mpaka afya yao itakapoimarika na kupona. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana, hawa ni wadau wetu muhimu katika tasnia yetu ya uhasibu. Unaona kama wahasibu tunafanya mambo mengi, sio tu masuala ya hesabu. Tunakwenda kwenye kumjali mtu, tunakwenda kwenye kujali maisha ya vijana, na hii inaenda sana na mpango mkakati wetu wa NBAA, ambao sasa katika mpango mkakati wetu tuna new chapter ambao tunawazungumzia vijana ambao wanatamani, wanania kujiunga na tasnia ya uhasibu. Tuna mpango wa kuwaandaa na tunawajua na tunao majina yao katika kanzidata yetu. Kwa hiyo tunaweza kuwafikia kirahisi. Ndio maana unaona wengi sana wamejitokeza leo, kwa kuwa tunawasiliana nao kidigitali kama ambavyo vijana wote mnataka kwamba mambo yote yafanyike kidigitali.
Tunaweza kutoa misaada mbalimbali ikiwemo kwenye mashule, kwa mfano kutengeneza mabweni, mabwalo, vyoo na sehemu mbalimbali katika kama sehemu ya kampuni kujitolea katika nini? Katika jamii, kutoa msaada mbalimbali kwa hizi taasisi mbalimbali. Hata kwa wale watoto yatima pia huwa tunatoa hizo huduma. Kama 15 kwa leo, ambayo inaanza kuna yale ya wanawake kuanzia breast cancer, cervical cancer na kuna mpaka yale ambayo ni yanatokana na macho. So najua kwamba wahasibu wengi huwa wanatumia sana hivi vifaa vyetu vya kisasa ambao ni computers na makaratasi mengi, hivyo wanapata zile nini matatizo ya macho, eye strains, right? Kwa sababu ya nini? Ya kufanya kazi kwa muda mrefu. Kwa hivyo ni baadhi ya vipimo ambavyo tunawapima ili tuweze kuwasaidia wao katika shughuli zao za kila siku.
Naona hichi kitu kina umuhimu kwa sababu tunatakiwa kujua afya zetu, na watu wengi, yani mimi siwezi nikatoka hapa nikaenda hospitali moja kwa moja kwenda kufanya check up. Lakini hii ya kuja hapa sehemu yetu tunasema CPA inatusaidia sisi ili tu kuweza kujua afya zetu, kujua tunaendeleaje. Kwanza nimeona watu wengi huwa hawafanyi check up. Ndio maana mwitikio umekuwa mkubwa, watu wengi wameweza kuja na check up niliyofanya nimegundua wapi kuna shida, wapi hamna shida, kwa hiyo inanipa confidence.
Hizi ni nzuri, inaendelea vizuri, inatusaidia wanafunzi kujua afya zetu na kurekebisha afya zetu. Actually huwa sishiriki mara kwa mara, nimekuja kushiriki kwa sababu ya jumuiko kama hili, lakini tunawashauri watu wawe wanashiriki kwa sababu tumeelezewa umuhimu wa kufanya regular check up za afya zetu ili tuweze kuwa sawa kiafya. Nimekipokea vizuri na ujumbe kwa taasisi zingine na zijitahidi na zenyewe kushiriki corporate social responsibility kama hii iliyofanywa na hii Unique Financial Services.
This is done in collaboration with the National Board of Accountants and Auditors. We have got a qualified team of doctors and professionals from Aga Khan Hospital who will be doing the screening. We are doing the screening for blood sugar levels, for blood pressures, for ECG, for cardiogram, for sexually transmitted diseases, for hepatitis B, for cervical and breast cancer, and we are also doing the eye test. And every student who is detected with a problem, Unique is undertaking to treat them and bring them back to the normal life.